Kilio cha Haki.
Chanzo halisi cha ugonjwa ukimwi hakijabainika, huku ikidaiwa kwamba ulitokana na nyani. Watafiti walibainisha kwamba vilikuwapo aina ya virusi vilivyowaathiri nyani vilivyoitwa Simian Immunodeficiency Virus SIV, na vilikuwa na dalili sawa na vile vilivyowapata binadamu. Wengi walioathiriwa mara ya kwanza ilibainika kwamba walikuwa walaji wa nyama ya nyani, na huenda viini vilivyokuwa katika nyani viliingia milini mwa binadamu na kujibadilisha kuwa virusi vya HIV. Madaktari pia walichanganyikiwa wasijue jinsi ya kuwashughulikia waathiriwa hao. Na sasa inaelekea kwamba makosa kadhaa yalifanyika katika kuudhibiti ugonjwa huo, kwani baadhi ya waathiriwa akina mama walijipata katika hali ya kulazimishwa kutumia mbinu za upangaji uzazi zilizokuwa na madhara makubwa kwao.
Mi nilifungwa kitambo kidogo, nilifungwa early 90s.
Nakutana na Mama Grace Odhiambo, japo si jina lake halisi. Anaamini kwamba aliupata ugonjwa huo miaka ya 90. Kulingana naye, alikatwa kizazi wakati wa kujifungua.
Chenye kilinisababisha nikafungwa, mume mwenye alikuwa amenioa ndio alishauriana na daktari nikaweza kufungwa, kwa sababu yeye alijua ameambukizwa, na sijui ilikuwa naona tutakufa tuache watoto wote mayatima, sijui nini, juu sijai kujua mpaka wa leo. Wakati nilizaa nilifanyiwa operation, ndio hapo nikafungwa. Nimezaa watoto wawili na wote hakuna mwenye ako hai, wote walikufa.
Lakini je, alijua vipi kwamba amefungwa kizazi?
Nilikuja kujua kama 10 11 years baadaye. Baada ya kujua hali yangu ya HIV na baada ya kupata mafunzo, nilikuja kujua kumbe mtu anaweza pata mtoto. Sasa katika ile hali ya kutafuta mtoto ndio nikatumwa scan. Scan nikaambiwa siwezi nikazaa. Sasa nikauliza kwa nini siwezi nikazaa? Nikaambiwa ulifungwa kuzaa, huwezi ukafanya nini ukazaa. So mimi nikiimagine sijawahi kunini, nikaambia daktari mimi hata family planning huwa situmii na sijawahi kutumia. So daktari akaniambia niende nishauriane na mume wangu. Wakati nilimwambia hivyo, yeye alienda na akaoa. Akaniambia hiyo story hataki kuwahi kusikia ikiongelelewa. So baadaye alikuja akaniambia, wewe hujui huwezi ukazaa. Unakumbuka ule mtoto alikufa ni miaka ngapi yeye amekufa, na unajua unaweza saa hii huwezi ukazaa. So mimi ndio nikajijazia, yeye ndio alishauriana nao watu wakanifunga kuzaa.
Mama mwingine ambaye pia ninampa jina Roslyn Nafula, vile vile analalamikia masaibu yayo hayo ya kufungwa kizazi.
Wakati nilijipata niko na mimba, kwenda kujifungua, nilijifungua watoto wawili mapacha. Nikaanza kuambiwa family planning, niende nifungwe ni kuzaa.
Nani alikuwa anakuambia?
Nurse mwenye alikuwa in charge, tulikuwa na maziwa ya mkebe ya nani, walikuwa nakwambia ndiposa tuendelee kukupatia hii maziwa ni lazima ufungwe kuzaa. Nilikuwa naharasiwa mpaka nikajua hawa watoto nikianza kuwanyonyesha tayari nitawapatia virusi. Sasa ilibidi niende nifungwe.
Anasema baada ya hayo alikubaliwa kuendelea na mpango wa kuwachukulia wanawe maziwa hospitalini.
Watoto wangu waliendelea na maziwa, ambapo after 1.5 year watoto walipimwa na wakapatikana wako negative.
Kilio cha Haki.
Mungu akiumba mwanamke na mayai yake ya kuzaa hakuwa mjinga.
Ulikuwa unafungwa tu life ukisikia. Niliona shida.
Kulingana na Nafula, hatua hiyo ilimfanya kuachwa na mmewe kwa kuwa asingeweza tena kuzaa.
Tukiongea na wewe, mahali nilikuwa nimeoleka nilifukuzwa. Mwanaume kwanza akisikia uzai anaonanga wewe sasa ni kazi gani utafanya kwake.
Kinachomghadhabisha zaidi ni kwamba hakupewa ushauri wakati wa kufungwa kizazi ili afanye uamuzi wa busara.
Hata kama wataendelea kufunga wamama, mtu apelekwe mafundisho, ajue advantage na disadvantage, ndio sasa yeye mwenyewe aamue kufungwa.
Kilio chake ni sawa na cha Mama Grace Odhiambo anayewalaumu madaktari waliomfunga kizazi.
Mimi Mungu hakuniumba sina uwezo wa kuzaa, aliniumba nikiwa na uwezo wa kuzaa kama mama mwingine ule. Na saizi sina watoto, hata kama niko na watoto si wangu. Una imagine huwa na feel aje mtu alininyima haki yangu ya kuzaa, nilee watoto wenye si wangu. Ndio huenda ikawa wakati huo hiyo ndio nini yenye waliona wananisaidia, na katika njia moja ya kunisaidia ikawa ni njia moja ya kunidhulumu. Lakini katika ulimwengu ambao tunaishi saa hii, kuna mama anafanyiwa hiyo sterilization kwa vile ako na HIV.
Na sasa kwa ushirikiano na wanawake wengine wamewasilisha kesi mahakamani kupitia wakili wao Sandra Ochola.
Natoka katika institution inaitwa Kelin.
KELIN inajihusisha na mambo ya afya na haki za kibinadamu, na ndio sababu KELIN ikajiunga na hii kesi.
Ni wanawake wangapi ambao unawawakilisha kwenye kesi hii?
Kuna kesi mbili. Ya kwanza ni ya mwanamke mmoja ambaye pia anatafuta haki, na kesi ya pili kuna wanawake wanne, hao wawili ambao wameongea hapa na wawili wenzao ambao pia wanatafuta haki katika koti.
Kulingana na wakili Ochola, tayari hospitali na mashirika yanayohusishwa na kesi hiyo yamejulishwa kuhusu malalamishi yaliyoibuliwa dhidi yao.
Tumeshtaki County Executive Committee member in charge of Health Services Nairobi County, manake yeye ndiye anashughulika na mambo ya policies na standards za health katika county. Na tena tumehusisha Cabinet Secretary Ministry of Health, manake yeye ndiye anashughulika na mambo za policy na standards katika the national level. Si wote wamekubali ya kwamba haya dhulma yalitendeka katika institution zao, ikafanya kesi iende kotini.
Kulingana na stakabadhi za malalamishi zilizowasilishwa na mawakili wanaoifuatilia kesi hiyo, ni kinukuu: mmoja wa walalamishi ambaye ni mlalamishi wanne, nyakati za baridi, amekuwa akilalamikia uchungu mwingi kiunoni, ikiaminika unatokana na upasuaji wa kufunga kizazi aliyofanyiwa. Mwisho wa nukuu. Na huku kesi hiyo ikiendelea mahakamani, kulingana na daktari wa afya ya uzazi Sami Kulova, sheria haiwaruhusu kuwaamulia akina mama mbinu za uzazi wanazostahili kutumia.
Tuko na kitu inaitwa the Medical Practitioners and Dentist Board. Sasa hao ndio wanaweza kuangalia ile evidence ambayo umeandika kwa notes, sababu hata kabla ya kufunga tube za mwanamke mpaka upate kitu inaitwa informed written consent. Na written consent inamaanisha ile kukupea ile uhuru wa kuweza kuoperate na kumfunga zile mishipa zake. Kama hauna informed consent, basi uko na makosa. Unaweza ulizwa ujibu mashtaka mahali.
Aidha, kwa upande wa kina mama hao,
Dhuluma dhidi ya wamama kufanyiwa TL bila idhini yao wenye wanaishi na virusi iishe. Kwa nini unifunge uzazi wangu?
Beatrice Maganga,
Mbona sisi tukakatiziwa kuzaa mapema?
Kilio cha Haki.
Hapa Radio Maisha pekee.